Jelut Investment wamefungua duka kubwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya upatikanaji wa jezi za Simba original, jezi mpya, jezi ambazo zimemake headline si tu Tanzania, ni barani na mpaka nje ya bara Afrika, mpaka Ulaya. Nimepigiwa simu kubwa nyingi sana mpaka watu kutoka nje ya Afrika wanahitaji jezi hizi. Mpaka Messi kanipigia simu naye nimtumwagizie jezi. Kwa hiyo wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa, kituo cha mauzo ya jezi cha Jelut Investment kama ukiona hapa kiko hapa jijini Mwanza. Njoo fika hapa Nata kwenye jengo la Sukuma Plaza ghorofa ya kwanza, ukute utatukuta hapa, tutakudumia kwa bei ya jumla na bei ya rejareja kwa shilingi 45,000. Mzigo upo wa kutosha na jezi la kimbia kweli kweli. Kwa hiyo usiwe mwana Simba oya oya. Mwana Simba wa kweli ni yule mwana Simba ambaye anachangia mapato ya klabu yake, ni yule mwana Simba ambaye anachangia mapato ili timu yake ipate ubingwa. Na kuelekea msimu ujao, kauli mbiu unasema nunua jezi za Simba, timu yako ipate ubingwa. Yes, na sio jezi tu, maana yake nunue jezi original ambayo imezalishwa na kampuni ya Jayrutty chini ya mkurugenzi Joseph Samson Rwegasira. Jezi ambayo ina kila sababu ya kuwa jezi bora msimu huu kwa sababu ya aina ambavyo imetengenezwa. Ukiangalia kushoto mwa jezi utakuta kuna lebo ya Jayrutty, lakini ukiangalia kulia mwa bega ya jezi hii kuna miaka 90 ya klabu yetu ya Simba ambayo tumefikisha hivi sasa. Klabu ya Simba tangu kuzaliwa kwake au kuumbwa kwake tangu mwaka 1936 sasa hivi tumefikisha miaka 90. Na kuelekea Simba Day tarehe 8 ndio siku ya kilele cha kutamatisha sherehe za Simba Day ambazo zinaheshimisha miaka 90 ya klabu ya Simba. Hii jezi ukitizama ilivyokaa, jezi ambayo mimi toka nimevaa toka asubuhi sijasikia njaa. Kwa wale ambao wanataka kujenga magorofa, kubana uchumi, ukivaa jezi hii yani wewe unakaa tu usikii njaa kwa sababu ya ubora wa hii jezi. Hii jezi ukivaa sehemu ambako kuna joto, yenyewe inakuletea hali ya ubaridi kidogo, ndugu yangu sana. Hii jezi ukiivaa hii jezi hii sana, hata kama unadaiwa, wanaokudai hawakuoni. Lakini jezi hii kwa kuipa thamani na heshima kubwa imeenda kuzinduliwa pale Ngorongoro, na umeona jinsi ambavyo mkurugenzi Joseph Samson Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ameweza kuleta kitu ambacho ni bora. Wana Simba wamepokea vizuri kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka mtaani. Mimi simu yangu inapigwa sana. Yaani mpaka lazima, si unaona? Yaani napigiwa simu mpaka kila wakati nakaa kwenye chaji kwa sababu ya orders zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mzigo kwa kutosha, watu wa Mwanza, Musoma, Ukerewe, Geita na maeneo yote hapa jijini Mwanza, mje kutungisha hapa Jayrutty, tuko hapa. Usikubali kununua jezi feki. Ukinunua jezi feki maana yake unaikosea timu yako mapato. Maana yake ukinunua jezi feki serikali haipati pesa kupitia kodi ambayo inakusanya kupitia jezi hizi. Maana yake pia hata maji majumbani hayawezi kuja, umeme hawezi kupatikana kama serikali hawezi kukusanya kodi kwa wafanyabiashara wakubwa. Sasa tukaribishe Mwanza, maana wewe ndio mwenyeji wako.
Naam. Asante sana.
Wanasemaje wana Mwanza?
Wana Mwanza wako vizuri.
Ndio.
Wana Mwanza wako vizuri na wamepokea vizuri jezi za Simba. Labda mimi nipende kutoa rai kwa wale ambao hawajanunua jezi za Simba waje hapa Jayrutty. Iko Nata Mwanza, floor namba 1. Usiogopa matapeli, usiende kununua jezi feki. Sasa hivi mmesogezewa jezi karibu. Wana Simba wote karibuni sana Jayrutty hapa. Floor namba 1. Juu utaona pale bango la Jayrutty. Ingia moja kwa moja hapa utahudumiwa na utapata jezi unayohitaji kwa size yote unayotaka.